بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438, katika darsa ya Talkhis Sifat Salaat an-Nabi sallallahu alayhi wasallam الإمام الألباني رحمه الله تعالى. Tulianza موضوع استقبال القبلة. Tulianza موضوع استقبال القبلة, tukasoma sehemu ya kwanza au kipengele cha kwanza alichokitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah: idha qumta ayuha almuslimu ila as-salah fastaqbil al-ka'ba haythu kunta fi al-fard wan-nafl, وهو ركن من أركان الصلاة التي لا تصح الصلاة إلا بها. Tukaeleza maneno haya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, na leo biidhnillahi ta'ala tuzungumzia kipengee cha pili. Qala rahimahullah: ويسقط الاستقبال عن المحارب في صلاة الخوف والقتال الشديد. قد علمت أن استقبال القبلة من واجبات الصلاة. Katika darsa zilizopita umefahamu kuwa kuelekea qibla ni katika mambo ambayo ni wajib katika swala, walakin yustathna min dhalika halat tasihhu fiha as-salatu bidun istiqbal al-qibla. Kuna hali ambazo yasihi ndani yake sala bila ya kuelekea qibla. Minha, miongoni mwa hali hizo, inda shiddati al-khawf min aduwwin wa nahwihi, ikiwa kuna hofu kutokamana na adui na mfano wake, fatajuzu as-salatu fi hadhihi al-hala ila ghairi jihati al-qibla. Katika hali kama hii itajuzu kuswali swala bila ya kuelekea qibla. Wayusalli haithu amkanahu, na ataswali pale atakapoweza, kule atakapoelekea ataswali. Ikiwa ameweza kuelekea qibla fabiha, hakuweza ataswali kule alikoelekea. ثبت من حديث ابن عمر رضي الله عنهما في صلاة الخوف قال: فإن كان خوف هو أشد من ذلك صلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبلي القبلة أو غير مستقبليها. حديث ابن عمر رضي الله عنهما katika Bukhari na Muslim inayozungumzia salatul khawf, ambao ni swala huswaliwa katika vita. Maana ikiwa maadui wako mbele na qibla kipo nyuma yako, kwa mfano ukielekea qibla ukawapa mgongo maadui, watafanya nini? Watakuvamia wakumalize. Kwa hivyo katika hali kama hii wawaelekea wale maadui kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hukumu ya kuelekea qibla katika khauf shadid yaondoka, ule wajibu wa kuelekea qibla utakuwa umeondolewa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Kwa hivyo hofu ikiwa imezidi watasali Waliokuwa vitani, rijalan qiyaman ala aqdamihim, kwa kusimama kwa miguu yao, au rukbanan, au wakiwa juu ya vipando, mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbiliha, wao wameelekea qibla au hawakuelekea qibla. Katika hali kama hii ya hofu haina tatizo. وقد نقل بعض العلماء الإجماع على ذلك، na baadhi ya wanawavyuoni wamenukuu ijma' juu ya suala hili. قال ابن عبد البر رحمه الله: أجمعوا على أنه لا يجوز لأحد صحيح ومريض أن يصلي إلى غير القبلة وهو عالم بذلك في الفريضة. وإجماع ya wanawavyuoni kuwa haijuzu kwa mtu yoyote awe ni mzima na afya yake au ni mgonjwa kuswali pasi na kuelekea qibla akiwa yuwajua kuwa haelekei qibla katika swala ya faradhi, haijuzu, illa isipokuwa fil khawfi shadidi khassa, ikiwa kuna hofu nyingi hasa la bas, ikiwa kuna hofu la bas. وقال ابن بطال رحمه الله تعالى: أجمع العلماء أنه لا يجوز أن يصلي أحد فريضة على الدابة من غير عذر. وإجماع ya wanawavyuoni kuwa haijuzu kwa yoyote kuswali swala ya faradhi juu ya kipando chake bila ya udhuru. Wa annahu la yajuzu lahu tark alqibla, na kuwa haijuzu kwake yeye kuacha kuelekea qibla, illa fi shiddati alkhawf, isipokuwa hofu ikiwa imezidi, katika hofu nyingi yajuzu. Wa fi nafilati fi safari ala dabba, na katika swala ya sunna akiwa ni msafiri yuko juu ya kipando chake aweza kuswali bila ya kuelekea qibla. ثم قال الشيخ الألباني رحمه الله: وعن العاجز عنه كالمريض أو من كان في السفينة أو السيارة أو الطيارة إذا خشي خروج الوقت، إذا خشي خروج الوقت، أي ويسقط استقبال القبلة عن العاجز عن استقبال القبلة. كذلك wajibu wa kuelekea qibla huanguka kwa yule ambaye hana uwezo wa kuelekea qibla, kalmarid alladhi la yastati'u alharaka wa laysa ma'ahu man yuwajjihu lilqiblati, kama kwa mfano mgonjwa hawezi kutaharak, ni mgonjwa na hakuna mtu pale wa kumwelekeza qibla, fahuwa ma'dhurun, huyo ana udhuru hata kama yajua qibla ni upande fulani, lakini hawezi kwa kuwa ni mgonjwa, hawezi kutaharak. Katika hali kama hii atakuwa ni maadhur ikiwa hakuna mtu wa kumwelekeza qibla. Liqaulihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumche kwa kadri ya vile tutakavyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. والصلاة في السيارة أو الطائرة أو القطار أو غيرها من المراكب، صلاة juu ya gari ama ndege ama train, wahitaji Kiswahili na sawa, gari la moshi, hakuna jina moja, ni gari la moshi. Siku hizi limekuwa la umeme, kuna tena la moshi, sio inaenda na umeme. Almuhim gari la moshi lile qitar maarufu, au kipando chochote kile kingine. Idha kana almusalli la yastati'u istiqbal alqiblati, والصلاة قائما لا تجوز في الفريضة إلا بشرطين. Ikiwa mtu yuko juu ya gari ama yuko juu ya ndege ama gari la moshi au kipando chochote kile, na ataka kuswali lakini hawezi kuelekea qibla wala hawezi kusimama katika swala yake kama ile, katika hali kama hiyo tutasema kuwa swala ya faradhi haijuzu isipokuwa kwa masharti mawili. Ashartu al-awwal an yakhsha khuruj al-waqt, awe yuachelea kuwa akisubiri mpaka lile gari lisimame ama akisubiri mpaka afike kule anakokwenda, ule wakati wa ile swala utakuwa umemuondoka. Lianna alwaqta huwa akadu furudh as-salah, kwa sababu wakati katika faradhi za swala au masharti ya swala ndio uliotiliwa mkazo zaidi katika masharti yote. Ama in kana sayanzilu qabla khuruji alwaqti fa innahu yantadhiru hatta yanzila thumma yusalli. Ama akiwa ajua kuwa biidhnillah nitafika kule nendako kabla ya kuondoka wakati wa ile sala, hapa itakuwa ni wajibu juu yake asubiri mpaka afike, ashuke, ende akaitekeleze ile swala. Kwa hivyo sharti la kwanza an yakhsha khuruj alwaqt, awe aogopea usije wakati ukatoka. Thania, sharti la pili, الشرط الثاني ألا يستطيع النزول للصلاة على الأرض, iwe hawezi kushuka katika kile chombo ili kusali katika ardhi. Fa in istata'a an-nuzul wajaba alayhi dhalika, ama akiwa yuwaweza kushuka ni wajib juu yake kushuka na kuitekeleza ile swala. Kwa mfano, mtu asafiri na gari yake yeye mwenyewe, ni gari yake, ana uwezo wa kusimamisha ile gari na kuiendesha anapotaka. Katika hali kama hii ataweka gari yake kando, ashuke chini, afanye nini? Aswali. Kuna wakati ile gari haikufuati wewe. Kwa mfano, umepanda gari, basi lile hajali yule dereva kuwa wewe hujaswali, ushaswali, wenda tu. Tena upate dereva ambaye si Muislamu wala hana ihtimam na swala. Kwa hivyo katika hali kama hii, kuchelewa ule wakati usije ukakupita, haswa mara nyingi salatu alfajri, manake iko peke yake. Katika hali kama hii waweza kuswali ukiwa ndani ya nini? Ndani ya lile gari, ikiwa haya masharti mawili yamepatikana: kuchelea wakati usije kutoka, na la pili iwe hauna uwezo wa kushuka katika kipando kama kile ili kuitekeleza swala yako. فإذا وجد الشرطان جاز للمسلم الصلاة في هذه المراكب. Yakipatikana haya masharti mawili itajuzu kwa Muislamu kuswali juu ya hivi vipando. والدليل على جواز الصلاة على هذه الحال عموم قول الله سبحانه وتعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Hii ndio dalili ya kuwa yajuzu kuswali juu ya kipando katika hali kama hii, masharti mawili yatapatikana kwa dalili am kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi yote yule isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Fahamiana hapa? Tayeb. Kwako nani? Mtu nani? Imran. Jina lako nani? Isa. Sharti la kwanza la kujuzu kuswali juu ya kipando, achelea kuwa wakati wa sala utampita. Na sharti la pili, kwenye gari peke yake amejua amepanda, sio? Ikiwa hawezi kushuka katika vile vyombo alipopanda, chochote kile, weza kuwa ndege. Ndege uonaje, weza kushuka? Hawezi. Hawezi kushuka. Tayeb. Kwa hivyo ataswali pale ndani ya masharti mawili yakipatikana. الدليل قوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ni swali ukiulizwa baada ya siku mbili utalikumbuka.
Utakumbuka, utakuwa upo kule uliko, ukiulizwa utakumbuka? Itakuwa vizuri. Niuliza maswali wengi wao hawana hata daftari la kuandika. Hii si tabia ya mwanafunzi, si tabia mzuri ya mwanafunzi kukaa bila kuweka daftari mbele yake na kuandika fawaid. Ama wewe ni msikilizaji sawa, samani. Kama wewe ni msikilizaji kama wazee wangu wale, hauna neno. Kuna wazee wangu hapa ni wasikilizaji. Lakini ukijiita wewe ni mwanafunzi talib ilm, kaa na kalamu na karatasi, ukisikia faida andika, sababu najua sasa hivi utakumbuka. Na kuna wengine hata sasa hivi nikiuliza hawakumbuki, na atajibu jawabu la ajabu mno, mpaka wengine mtacheka hapa, kwa sababu hana daftari na kalamu, inaitwa jina na kalamu yuandika zile fawaid. Na ukisikia faida andika chini. Ndio mwanafunzi alivyo, amekuja kusoma, chukua fawaid andika. Lakini usipoandika mara nyingi huwa wasahau. Yanaweza kukumbuka pale pale katika kile kikao, kisha ukiondoka ukawa binadamu, sio utasahau. Kwa hivyo tafadhali ukija kwenye darsa fanya bidii, hakikisha una kalamu na daftari lako, wadhibiti kila unachokiona ni kizuri katika fawaid, andika, sio? Naam. Usikae sabahlalan hivi hivi tu, huna kazi ya kufanya. Anasema sabahlal. Wallahu musta'an. طيب. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى، bado azungumzia wale ambao yasqutu alistiqbal, yani kuelekea qibla kwao sio wajibu. Wa amman kana yusalli nafilatan au witran wa huwa yasiru rakiban dabbatan au ghayraha, wa yustahabbu lahu idha amkana an yastaqbila biha alqiblata 'inda takbirati alihram thumma yattajihu biha haythu kanat wijhatuhu. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة التطوع يتطوع على راحلته. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya tatawwu, sala ya sunna, akisali juu ya kipando chake. Wakana idha tatawwa ala ar-rahila salla ala ar-rahilati aynama ittajahat bihi rahilatuhu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali nyuma ya kipando, huelekea kule kile kipando chake kitakapoelekea. Ana kiwa yosafiri mashariki huelekea mashariki, ikiwa safiri elekea magharibi elekea magharibi, na ikiwa safiri elekea qibla taelekea qibla, wa hakadha. وكان أحيانا يبدأ الصلاة مستقبلا القبلة على راحلته ثم يكمل الصلاة على أي اتجاه تمر فيها الراحلة. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyanan alikuwa akianza swala yake akiwa yuelekea qibla katika takbiratul ihram, Allahu akbar, aelekea qibla, kisha akamilisha bakia ya swala yake kule anakoelekea mnyama wake, kule anakoelekea mnyama wake akamilisha ile swala yake. وهذا من يسر الإسلام ومن Talkhsw الإسلام في أمر الصلاة. Na yote haya ni katika wepesi wa Uislamu na ruhusa ambazo nyingi katika kufanyia watu sahali Uislamu umetoa, ingawa ni lazima hizo ruhusa ziwe zitaambatana na sheria ya Kiislamu, sio mtu kujitungia ruhusa ambayo hamna. قال الإمام السعدي رحمه الله: والصحيح أن المتنفل على راحلته لا يلزمه الاستقبال في الركوع والسجود ولا في الإحرام. قول صحيح نكوى mwenye kuswali sunna juu ya kipando chake haimlazimu yeye kuelekea qibla katika rukuu na sujud wala katika takbiratul ihram. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي حيث توجهت به راحلته.
So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kule anapomwelekeza mnyama wake. Wa aidan qiblatuhu fi hadhihi alhal jihat sayrihi, katika hali kama hii qibla chake itakuwa ni kule anakoelekea na mwendo wake. ثم قال رحمه الله ففي الحقيقة هي القبلة في حقه في جميع أجزاء صلاته. Kwa hakika kule anakoelekea ndiyo qibla chake. Yule anayeswali juu ya kipando sala yake ya sunna kama alivyofanya Mtume sallam, kule alikoelekea ndio kama qibla, yuelekea kule anakoenda mnyama wake huku yuswali. وقد نقل الإجماع على ذلك غير واحد من أهل العلم. قال الترمذي رحمه الله لا. ومنكو إجماع juu ya swala hili wengi katika wanaovyuoni, miongoni mwao al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, Abu Isa asema wal-amalu ala hadha 'inda 'ammati ahli al-ilm, ni wengi katika wanaovyuoni waitendea kazi hadithi hii. La na'lamu bainahum ikhtilafan, la na'lamu bainahum ikhtilafan, hatujui ikhtilaf baina yao katika swala hili, ni ijma'. La yarawna ba'san an yusalli ar-rajulu ala rahilatihi tatawwu'an haythu kana wajhuhu ila al-qiblati au ghayriha, hawaoni uzito wala dhambi wala kosa kwa yule anayeswali juu ya kipando chake swala ya sunna kule anakomwelekeza yule mnyama wake, iwe ni qibla iwe si qibla. Na hukumu ya mnyama hapa ingia kwenye gari au kwenye ndege au kwenye kipando chochote ambacho leo chatumika katika safari. وقال ابن عبد البر لا خلاف بين الفقهاء في جواز صلاة النافلة على الدابة حيث توجهت براكبها في السفر. Hakuna khilaf baina wanaovyuoni wa fiqh kujuzu kuswali sunna juu ya mnyama kule anakomwelekeza yule aliyempanda mnyama kama yule. Hii ni katika safari. وقال القرطبي رحمه الله ولا خلاف بين العلماء في جواز النافلة على الراحلة لهذا الحديث وما كان مثله. Na hiyo yote kwa maana yale yale tuliyotaja hapo nyuma. وقال النووي في هذه الأحاديث جواز التنفل على الراحلة في السفر حيث توجهت، وهذا جائز بإجماع المسلمين. Kuna watu jambo kama hili pengine waweza kuliona ni geni, na wengi katika watu ambao hawafahamu masala kama haya utawaona wakiruka kuwa simuona sasa washakuja na mpya hao, wasema ati watu waweza kuswali bila kuelekea qibla swala ya sunna. Lakini al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi sema bi ijma'i al-muslimin, kwa ijma'i ya Waislamu wote. Na wewe pia umo pamoja kuni jahil, lakini tutakuingiza ndani kwa sababu mwisho wa kuisha itabidi ukubali, kwa kuwa kuna dalili katika swala hili. Kwa ijma'i ya Waislamu hakuna khilaf baina yao, kwa yajuzu kuswali sunna juu ya kipando hata ikiwa ni bila kuelekea qibla. Faida. قال الشيخ بازمول حفظه الله تعالى: وذكر السفر في الحديث عند بعض أهل العلم ليس على سبيل القيد. Kutaja safari baadhi ya wanawavyuoni katika suala hili sio kuwa ni muqayyad, ingawa kuna kauli ya maulama wanaokwenda kuwa ni lazima iwe katika safari ndio ijuzu kuswali sunna juu ya kipando. Miongoni mwao katika muasirin Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi wa ghayruhu min ulama. Lakini Sheikh Bazmul akaenda kwa kauli ya kuwa sio ala sabili alqaid bal ala sabili hikayati alwaqi', kueleza waqi' ilivyo katika safari. Na Mtume sallam alikuwa katika safari mara nyingi akiswali hivi. La mafhuma mukhalifa lahu, Hakuna mafhumu mukhalifa kuwa ikiwa si katika safari basi haijuzu, la. ولعل حديث أنس يؤكد ذلك، والحديث حسنه الشيخ الألباني في صفة الصلاة. حديث أنس أم حسنش الشيخ الألباني كتي صفة الصلاة وكراسة 55. الظاهره جواز التطوع على الراحلة مطلقا في السفر والحضر. ظاهر يا حديث أنس نكوى مطلقا يجوز kusali juu ya kipando sala ya sunna, iwe ni katika safari au katika hali yako ukiwa hadhar, yani bimaana si msafiri. وهذا محكي عن أنس بن مالك وأبي يوسف صاحب أبي حنيفة وأبي سعيد من الشافعية ومن وافقهم. Wengineo katika wanaovyuoni waliofikiana na wao wote wamekwenda kwa kauli hiyo. Wallahu a'lam, naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.